Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tuna kila sababu ya kukushukuru. Asante kwa muhula mwingine wa masomo na asante kwa kutupa fursa ya kujifunza amri zako 10. Ukatubariki katika kipindi hiki, ukatutangulie, Roho yako Mtakatifu kaendelee kutuongoza ili tukaweze kufahamu kweli yako na hata kweli yako katuweke huru. Katika jina la Yesu tubariki pamoja tunapoanza na tutakapohitimisha pia, katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen. Karibu kwenye kozi yetu ya amri 10. Kozi yetu ni amri 10 kama ambavyo tumeshaelezana tayari. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa tufahamu yale ambayo utahitajika kwa muhula huu katika ya amri 10. Jambo la kwanza ni maelezo ya kozi, ufafanuzi na maelezo ya kozi ni ufafanuzi wa amri 10 zinazokaribia kama mwongozo wa maisha ya Kikristo, kanuni zinazotokana nazo na vifungu vinavyohusiana vya maandiko. Itatumika kwa masuala magumu lakini yenye manufaa wakati wetu. Na lengo la kozi ni kufikia mpaka tufikie mwisho wa kozi, napaswa kuweza kutoa majibu sahihi kwa maswali ya 39 mpaka 83 ya katekisimu fupi ya Westminster. Lakini pili, kutoa masuluhisho kwa uchunguzi wa kifani juu ya masuala ya kimaadili na ya vitendo vya maisha ya Kikristo kwa kutumia vifungu husika vya maandiko. Kwa mpaka tufikie mwisho utapata masuluhisho ya maisha yako ya kimaadili, ni kwa jinsi gani ambavyo maisha yako yanapaswa kuwa, vitendo vyako vinavyopaswa kuwa. Tunapoanza tafadhali tuangalie Kutoka mlango 20. Kutoka mlango 20. Kutoka mlango 20, na utapaswa ushike Kutoka mlango 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Ufahamu kwa moyo na utafanyia majaribio. Kutoka 20 mlango wa kwanza hadi 17. Tafadhali tusome kwa kupokezana. Kutoka 20 Biblia ya Kiswahili. Kutoka 20 1 mpaka 17. Nitaanza alafu utafuatia. Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya makao yako.
maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Usiue, usiibe.
Usizini, usimshuhudie jirani yako uongo.
Na moja, usiitamani
Nyumba ya jirani yako, usitamani nyumba ya jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
jirani yako.
Amen.
Amen. Utangulizi wa amri 10. Na utangulizi wa amri 10 uko kwenye maswali ya katekisimu ndogo, swali la 39 mpaka la 42.
KNW maana yake ni Katekisimu Ndogo ya Westminster. Swali la 39. Swali, ni wajibu gani Mungu amempa mwanadamu kufanya? Wajibu ambao Mungu amempa mwanadamu kufanya ni utii wa mapenzi yake yaliyofunuliwa. Kwa hiyo wajibu gani ambao Mungu amempa mwanadamu? Mwanadamu amepewa wajibu. Mungu hajakuumba tu akakuacha. Mungu amekupa nini? Amekupa wajibu. Na wajibu ambao Mungu amempa mwanadamu ni kutii mapenzi yake ambayo yamefunuliwa. Mika mlango ule wa 6 mstari wa 8 tunaambiwa kile ambacho tunapaswa. Mika mlango ule wa 6, Mika mlango wa 6 mstari wa 8. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mungu anataka. Maanake sio hiari, sio? Mungu anataka na sio nini? Sio hiari. Utii wa mapenzi yake yaliyofunuliwa. Mungu anataka utii. Utii ni bora kuliko sadaka ya kuteketezwa. Na uasi ni kama dhambi ya nini? Ya uasi. Kama dhambi ya uchawi. Uasi ni kama dhambi ya nini? Ya uchawi. Mungu anataka utii kwako. Mapenzi yake ambayo yamefanya nini? Yamefunuliwa. Katekisimu Ndogo Westminster, swali namba 40. Je, nini ambacho Mungu hapo mwanzo alimfunulia? Nini ambacho Mungu hapo mwanzo alimfunulia kwanza mwanadamu kuwa mwongozo wa utii wake? Jibu, mwongozo ambao Mungu hapo mwanzo alimfunulia mwanadamu kwa utii wake ilikuwa ni sheria ya maadili. Sheria ya nini? Ya maadili. Na sheria ya maadili ndio amri kumi. Ndio amri kumi ambazo tunaziangalia. Ndicho ambacho Mungu alimfunulia hapo kwanza mwanadamu. Hapo mwanzo Mungu alimfunulia mwanadamu. Ukiangalia kwenye Agano Jipya utaona Warumi mlango ule wa 2 mstari wa 14, Warumi 2:14, Warumi 2:14. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, au wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Mstari wa 15, hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao wenyewe kwa wenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Lakini pia mlango ule wa 10 mstari wa 5 wa Warumi 10:5, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Lakini pia swali la 41, sheria ya maadili imeelezwa wapi kwa kifupi? Sheria ya maadili ni wapi ambapo imeelezwa kwa kifupi? Sheria ya maadili imeelezwa kwa kifupi katika amri 10 za Mungu. Kwa sheria ya maadili ndizo amri 10 za nani? Za Mungu. Kwa kifupi, amri 10 za Mungu zina sheria ya nini? Zina sheria ya maadili. Na hii tunaiona Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 mstari ule wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 mstari ule wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 mstari ule wa 4. Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza zile amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano, Bwana akanipa. Zikaandikwa kwenye nini? Kwenye mbao. Biblia inaeleza wazi amri ngapi? Amri 10. Mungu akatoa amri 10. Lakini swali pia, je, kwa katekisimu ndogo ya Westminster swali namba 41, je, sheria ya maadili katekisimu ndogo swali la 42, je, jumla ya amri 10 ni ipi? Ipi ambayo ni jumla ya amri 10? Nini ambayo ni jumlisho la amri 10? Jumla ya amri 10 ni kumpenda Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote, na jirani zetu kama sisi wenyewe. Na hii ni nukuu ya Mathayo mlango wa 22 mstari wa 37 mpaka mstari wa 40. Yesu akijumlisha amri kumi. Yesu akijumlisha amri kumi anasema mpende Bwana Mungu wako na mpende pia jirani yako kama nafsi yako. Maana yake amri kumi zimejumuishwa kwenye neno moja pia, upendo. Upendo, kumpenda Mungu na kumpenda mwanadamu mwenzako, kumpenda jirani yako. Na hii tunakumbushwa habari ya msalaba inayokwenda juu, Mungu, uhusiano wetu na Mungu, lakini uhusiano wetu na watu wengine ni kitu muhimu sana. Na hapo ndipo ambapo kwa kifupi tunaziona amri kumi. Hai swala la 40 na sehemu B, historia ya amri kumi. Historia ya amri kumi tunapata Kumbukumbu la Torati mlango wa 19. Mlango wa 19 unatueleza vile ambavyo Mungu kabla ya kutoa amri kumi ni kitu gani ambacho wana wa Israel waliweza kukiona hata akafikia mahali ambapo waliogopa. Hebu kuangalia mstari wa 19, mlango wa 19, nasoma kidogo tu. Bwana Mungu wako atakapo katilia mbali hayo mataifa yenye nchi akupayo Bwana Mungu wako, nawe ukafuata. Samahani, nimesoma Kumbukumbu la Torati badala ya Kutoka 19, Kutoka 19, samahani. Mwezi wa tatu baada ya kutoka wa Israeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidim na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya: Meona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbao za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno mtakayowaambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Watu wote wakaitikia pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Ni mstari wa kwanza hadi mstari wa 8 wa Kutoka mlango wa 19. Mistari inayoendelea inatuelezea utisho mkubwa ambao Bwana aliwaonyesha wana wa Israeli kiasi kwamba waliogopa na kumwambia tu Mungu azungumze na Musa na alafu Musa atazungumza na watu. Maana Mungu alionyesha vile ambavyo sheria ya maadili Mungu alivyokuwa anaitaka izingatiwe na watu waitii na si kucheza cheza nayo. Mungu anataka maisha yetu ya watu ambao tuna uhusiano naye yawe maisha ambayo ni safi, maisha ambayo hayana uchafu. Na ndio maana Mungu akatoa sheria ya nini? Sheria ya maadili, ili watu wake waweze kuishi kulingana na vile ambavyo Mungu anataka wafanye nini? Mungu wapate kuishi. Maana kumbuka, Mungu watu ili kwamba wawe taifa kwanza wanahitajika watu, lakini ya pili wanahitaji sheria za Mungu, lakini pia wanahitaji nini? Wanahitaji ardhi. Kwa kabla Mungu ya kuwapa watu wake ardhi katika mlima wa Sinai, Mungu aliwapa amri 10. Maana hao walikuwa ni watu ambao ni tofauti na watu wa mataifa mengine. Walipaswa waishi kulingana na sheria, na hizi sheria sio sheria za wanadamu, ni sheria za Mungu, na ndio sheria ambazo zinaitwa sheria za kimaadili au amri 10. Sheria za kimaadili au amri 10. Nini zaidi tunachoelezwa kuhusu amri 10? Tunapoangalia kiuhalisia, amri 10 ni maneno 10. Amri 10 ni maneno 10. Ukiangalia Kutoka 34:28, Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wa 13 na Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 mstari ule wa 4. Tusoma tu mstari mmoja wa Kutoka 34 mstari wa 8.
Toka 34 mstari wa 28. Toka 34 mstari wa 28. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40, na masiku yake hakula chakula wala hakunywa maji, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Maneno ya maagano. Hapa inaitwa maneno ya nini? Ya maagano. Na tafadhali zingatia mistari hiyo, maana hata majaribio nitakayokupa ni kulingana na mistari hiyo. Maagano, maneno ya nini? Maagano, maneno ya maagano au amri 10. Lakini pia zinaitwa amri 10. Zinaitwa amri 10 au majadiliano. Amri 10 au majadiliano au maagizo. Lakini tatu ni sheria za maadili. Zinaitwa sheria za nini? Za maadili kulingana na ukiri wa Westminster. Lakini pia inaitwa mapenzi ya Mungu ya kukubalika. Mapenzi ya Mungu ya kufanya nini? Ya kukubalika, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameamuru, lazima tukubali, lazima tutii. Hakuna jinsi ambavyo Mungu anaweza kuagiza alafu wewe ujadiliane na Mungu kwamba ninaweza au siwezi. Mungu ameagiza, kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu ya kufanya nini? Ya kukubalika. Muhtasari wa amri 10. Muhtasari wa amri 10. Amri ya kwanza, hakuna miungu mingine. Amri ya pili, hakuna sanamu. Amri ya tatu, nahusu jina la Mungu. Amri ya nne, siku ya Mungu. Amri ya tano, heshima kwa wazazi. Amri ya sita, hakuna mauaji. Amri ya saba, hakuna uzinzi. Amri ya nane, hakuna wizi. Amri ya tisa, hakuna ushahidi wa uongo. Amri ya 10, hakuna tamaa. Maana yake ufupisho wa amri unatuonyesha kwamba ni vitu ambavyo Mungu ameagiza. Na kama Mungu ameagiza, tunapaswa tufanye nini? Tunapaswa tutii na tutende kulingana na vile ambavyo Mungu amefanya nini? Mungu ameagiza. Hauwezi kufanya kinyume na vile ambavyo Mungu ameagiza. Kama kuna swali mtauliza. Kama hamna swali tunaendelea. Kimya maana yake tunaendelea. Kwa tafadhali zingatia pia muhtasari wa amri 10. Hakuna miungu mingine, hakuna sanamu, jina la Mungu, siku ya Mungu, heshima kwa wazazi, hakuna mauaji, hakuna uzinzi, hakuna wizi, hakuna ushahidi wa uongo, hakuna tamaa. Kwa hayo ni maagizo ambayo yako kwenye amri 10. Sheria ya maadili ni tamko la mapenzi ya Mungu kwa wanadamu wa wakati wote. Kwa wanadamu wa wakati wote wanapaswa wafahamu kwamba, maana unaweza kujiuliza, je, amri 10 zilitolewa kwa wana wa Israeli peke yao? Hazina kazi na Wakristo? Mimi nimeokoka, sihitaji amri 10. Amri 10 zilitolewa na Mungu, ni tamko la mapenzi ya Mungu kwa wanadamu wa wakati wote. Tofauti tu ya amri 10 kwa mtu ambaye ameokoka, amri 10 haziko kichwani mwako. Amri 10 haziko wapi? Kichwani mwako. Amri 10 zinapaswa kuwa moyoni mwako. Zikiwa juu ya moyo wako, ziko juu ya moyo wako, maana yake uko chini ya sheria. Na kama uko chini ya sheria, maana yake hujaokoka. Na kama hujaokoka, maana yake huwezi kuzishika amri za Mungu, huwezi kuzipenda amri za Mungu. Lakini amri za Mungu kwa mtu aliyeokoka ziko moyoni mwake. Maana yake ni una furaha na unaweza kuzishika amri za nani? Amri za Mungu. Uzishiki kama njia ya wokovu, lakini unazishika kwa sababu umeokoka na unampenda Mungu, na kwa maana hiyo utazishika amri zake. Mtu ambaye hajaokoka, amri za Mungu ziko juu ya moyo wake. Nimejaribu kuangalia chati lakini sioni. Makabe. Hizi hapa. Nasoma. Soma Theology. Hii ni mtu ambaye hajaokoka.
Lakini mtu ambaye ameokoka, amri 10, kuna tofauti ya hizi picha mbili. Amri 10 ziko moyoni mwako. Mtu ambaye ameokoka ni furaha yake kuzishika amri 10 za Mungu. Na ndio maana mtu ambaye ameokoka, amri 10 ni hakimu, anamhukumu kwa kile anachokifanya. Na ndio maana utaambiwa lakini huwezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu hujaokoka. Lakini mtu ambaye ameokoka, amri 10 ziko moyoni, uzitende, unaziishi, ni furaha yako, maana unataka kumpendeza Mungu. Kwa sheria ya maadili ni tamko la mapenzi ya Mungu kwa wanadamu kwa wakati wote. Kwa tunahitaji amri 10, sio ya muda mfupi au ya kubadilika, kwani nasema kile Mungu anachohitaji kutoka kwa wanadamu. Daima inatumika kwa watu wote kama nini? Moja, kama upanga. Upanga kazi yake ni nini? Kuhukumu. Upanga unakata kote kote. Unaposema usiibe, maana yake wewe pia usiibe. Unaposema usizini, wewe unasema pia unapaswa kufanya nini? Usizini. Unapoambiwa usishuhudie jirani yako uongo, unapomwambia mwenzako usishuhudie jirani yako uongo, wewe pia unapaswa usimshuhudie nani? Jirani yako uongo. Maana amri hizo, unaposema jinsi unavyosema ndivyo pia utakavyohukumiwa. Unaposoma Warumi 3:19 mpaka 20. Warumi 3:19 mpaka 20, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao wasio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa tunaambiwa ni upanga. Upanga unafunua kile ambacho kimefanya nini? Kimejificha. Na kwa maana hiyo amri za Mungu zinafunua yale ambayo yako kwenye nini? Kwenye moyo wako. Na kwa maana hiyo amri 10 za Mungu ni chombo ambacho kitakufanya wewe ujue moyo wako ulivyo, maisha yako yalivyo. Lakini tunaambiwa pia inatumika kama kiongozi. Inatumika kama nini? Kiongozi, fimbo. Na hapa kiongozi imetumika kama nini? Kama fimbo. Fimbo inakuongoza uweze kuelekea kule ambako unatakiwa kufanya nini? Kuelekea. Tunaambiwa pia kwa Galatia 3:23-24, Galatia 3 mstari wa 24, Galatia 3 mstari wa 24. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Torati imekuwa nini? Kiongozi. Maana Torati inakuonyesha wewe ulivyo mwenye dhambi na vile ambavyo huwezi kujiokoa wewe mwenyewe na vile ambavyo unamhitaji nani? Kristo. Kwa Torati ni kiongozi. Ni kama vile ambavyo mnafahamu, maana chuo chetu kimepakana na huduma ya shule ya watoto, shule ya awali. Naonaga wale watoto wadogo wazazi wanafanya nini? Wanawashika mkono kuwaleta nini? Kuwaleta shuleni. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza wanasema school master. Sheria imekuwa school master. Maana yake ni kama mtu anayeongoza mtoto kumpeleka wapi? Shuleni. Kwa hiyo Torati ni kiongozi kutupeleka kwa nani? Kwa Kristo. Torati haiwezi kukuokoa, lakini Torati inaweza kukuonyesha wewe ni mwenye dhambi na vile ambavyo dhambi inakuhukumu wewe kwamba ni mwenye hatia mbele za Mungu na vile ambavyo unamhitaji nani? Unamhitaji Kristo. Kwa maana hiyo Torati inakuonyesha vile ambavyo wewe ni dhaifu, ni mnyonge, ni mchafu na huwezi kujisafisha mwenyewe. Unamhitaji ambaye anaweza kukusafisha. Na ni nani ambaye anaweza kukusafisha? Ni Kristo. Kwa Torati ni nini? Ni fimbo. Torati ni nini? Ni kiongozi. Lakini pia Torati inatuangazia mwanga, inatupa mwanga. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi, maana unapokuja kwa Kristo utaona mwanga. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Taa na mwanga vinatufanya tusifanye nini? Tusijikwae na kuanguka. Kwa Torati, maana ni sheria ya maadili ya Mungu, inatusaidia kufanya nini? Tusijikwae, tusianguke. Maana inatuonyesha njia, ni mwanga wa kutupeleka kwa Kristo. Ni kiongozi ndio, lakini pia ni mwanga ambao unatuongoza kwenye njia ambayo ni sahihi. Torati inakufanya wewe uone ni njia ipi ambayo ni nini? Ni sahihi. Lakini pia sheria ya maadili iliandikwa kwanza katika dhamiri ya mwanadamu kama hisia ya asili ya haki na makosa. Tuliona kwa Warumi mlango ule wa pili mstari wa 14 na wa 15. Warumi 2:14 na 15, nisome tena. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, au wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe, au waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Mtu anayefanya uzinifu, hata kama hakuwahi kuona amri ya Mungu inayomwambia usizini, yeye mwenyewe anajua kabisa ni kitu ambacho sio halali. Na ndio maana hakunaga mtu aliyekufanya uzinifu kwa wazi. Kuna mtu aliyekufanya hivyo? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu dhamiri yake mwenyewe inamshuhudia kwamba anachokifanya ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo tunaambiwa sheria ya Mungu iko mioyoni mwetu. Wakati mwingine sheria ya Mungu ipo mioyoni mwetu ikitushuhudia kwamba sisi ni wenye haki au sisi ni wahalifu. Na ndio maana Calvin mwenyewe anaita amri kumi za Mungu, anaita sheria ya ndani. Ni sheria ambayo iko nini? Iko ndani. Ilikuwa ni njia ya maisha kwa mwanadamu. Lakini wakati mwanadamu alipotenda dhambi dhidi ya Mungu kwa kuvunja sheria, ikawa njia ya kifo kwa ajili yake. Kwa kabla mwanadamu hajaanguka, mwanadamu alikuwa anafahamu kabisa kwamba hiki ni makosa, sio sawa. Kosa tu lililokuwepo au shida iliyokuwepo ni kutunza au ni kutenda kile ambacho Mungu amemwagiza. Kwa ni sheria ambayo iko ndani. Amri za Mungu ziko ndani ya mioyo yetu. Sheria ya maadili iko ndani. Lakini dhambi ndio ambao ilifanya nini? Ilivunja hiyo sheria. Na hiyo sheria tunaambiwa badala ya kuwa sheria ambayo ilimsaidia mwanadamu kumheshimu Mungu na kumtii Mungu, ikawa nini? Ikawa njia ya kifo kwa ajili yake. Kwa sababu sheria ya ndani ilifichwa kwa mwanadamu kupitia dhambi, Mungu alitoa sheria kwa njia ya maandishi. Mara baada ya mwanadamu kushindwa kuishi sheria ya Mungu ambayo Mungu aliweka ndani yake, tunaambiwa Mungu sasa akaiweka kwa njia ya nini? Ya maandishi. Ukisoma tafsiri za Calvin sehemu ya pili kifungu cha 8:1 utaona vile ambavyo Calvin anaelezea. Nafikiri hizo Calvin tunazo. Kristo alithibitisha kwamba sheria haivunjiki bali inatimizwa ndani yake. Yesu anasema sikuja kuitangua nini? Kuitangua Torati, bali kufanya nini? Kuitimiliza, kuikamilisha Torati. Mathayo mlango wa 5 mstari ule wa 17. Mathayo 5:17. Mathayo 5:17 mpaka 20. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hebu jaribu kuangalia, Yesu hawaambii tu kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, au usiue, au usizini, Lakini ukijaribu kuangalia mafundisho ya Yesu Kristo, vile ambavyo Yesu alikuja kuitimiliza Torati, Yesu anasema imeandikwa usizini, lakini mtu atakayemtazama mwanamke kwa jicho akamtamani moyoni mwake amekwisha kuzini naye. Ni zaidi ya vile ambavyo imeandikwa kwamba usizini. Watu wanafikiri kuzini ni kuzini kitandani tu, lakini unaweza kuzini wapi? Moyoni. Unaweza kuzini wapi? Moyoni. Imeandikwa usiue, lakini yote atakayemchukia ndugu yake ni muuaji. Hata kwenye Injili, kwenye nyaraka tunaambiwa kwa ukiwa na chuki moyoni mwako wewe ni nani? Ni muuaji kama muuaji mwingine. Kwa Yesu alikuja kuitimiliza nini? Sio kuitangua, sio kuiondoa Torati, bali kufanya nini? Bali kuitimiliza. Alikuja kuitimiliza. Kristo hakuongeza sheria au kubadilisha au kuibadilisha, bali alirejesha katika usafi wake wa asili. Alirejesha kwenye usafi wake wa nini? Wa asili. Maana watu wanafikiri tu kwamba imeandikwa usiue, lakini unaweza kuwa na chuki. Usizini, lakini unaweza kutamani. Yesu anasema ukitamani kwa macho na moyoni mwako, na moyo na macho yakapelekea moyo taarifa, wewe tayari moyoni mwako umefanya nini? Wewe ni mzinifu kama mzinifu mwingine. Unaweza ukamcheka mtu ameathirika kwa virusi vya ukimwi, lakini wewe ukawa una virusi hivyo vya ukimwi moyoni mwako kwa uzinifu wako wa kutamani. Na ndio maana unapaswa muamini Yesu ili kwamba uweze kuziishi amri za Mungu. Maana hauwezi kuziishi na kuzitenda amri za Mungu kama hujamwamini Yesu Kristo. Hilo ni jambo ambalo unapaswa ulifahamu. Maana inawezekana kuna mtu yuko hapa atang'ang'ana kuzishika nini? Amri kumi za Mungu, na anaamini akizishika amri kumi za Mungu yeye ataenda mbinguni. Huwezi kuzishika kwanza, hautaweza. Maana kama hujamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambaye alizishika amri kumi za Mungu kwa ukamilifu ili mimi na wewe tuweze kuokoka, hauwezi kuzishika wewe amri za Mungu. Na ndio maana ili uweze kuzishika amri za Mungu, uweze kuzitenda amri za Mungu, uweze kuzipenda amri za Mungu, ni lazima kwanza umwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa asubuhi ya leo lazima ujiulize, umemwamini Yesu Kristo? Maana kama hujamwamini Yesu Kristo, hizi amri kumi hapa utafundishwa, ukishamaliza kufundishwa ndio utakuwa mtenda dhambi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hauna uwezo wa kuzishika hizo amri za Mungu. Ni kama mtu ameweka maagizo, anakuambia hiki na hiki na hiki usifanye, alafu yule mtu akaondoka, ukasema si hayupo, si ameshaondoka. Vyote alivyokuambia usifanye ukavifanya vyote. Akisharudi anakukuta kama hujafanya chochote, lakini wewe tayari umeshafanya nini? Umeshafanya yote aliyokuambia. Sasa Mungu sio mwanadamu, sawa eh? Mungu anajua kila kitu. Mungu anajua kila kitu. Na ndio maana mpendwa, ili kwamba uweze kuzitunza na kuzishika amri za Mungu na katika hali yake ya usafi, lazima muamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika mahubiri ya mlimani ya Yesu Kristo alitoa ufafanuzi wa sheria, na pia mitume walirejelea amri kumi katika nyaraka zao. Tukiangalia Yohana, Mtume Yohana katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana tunaona habari ya kurejelewa kwa amri kumi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa pili, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa 3 hadi ule wa 6. Katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala azishike amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Kumfahamu. Yeye anayesema anamfahamu Mungu lazima azishike nini? Anayesema anayemfahamu Yesu lazima azishike nini? Amri zake. Maana yake sio kumfahamu kwa akili. Kuna watu ambao wanamfahamu Yesu kwa nini? Kwa akili.
Unatakiwa umfahamu Yesu kwa kazi kamilifu aliyoifanya wapi? Calvary. Na kwa maana hiyo uamini kazi aliyoifanya kamilifu Calvary. Na kwa maana hiyo kama wewe ukiamini kazi kamilifu ambayo Yesu aliifanya Calvary, basi wewe utazishika nini? Amri za Mungu. Maana yake wewe utazitenda amri za Mungu. Na kwa maana hiyo pendo la Mungu litakamilika kweli kweli ndani yako. Lakini pia mlango wa 5 mstari wa 21. Mlango wa 5 mstari ule wa 21, mlango wa 5 waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 21, watoto wadogo jilindeni nafsi zenu na sanamu. Hiyo ni amri ya ngapi nazungumza hakuna sanamu? Ni ngapi nasema hakuna sanamu? Amri ya pili. Hakuna nini? Hakuna sanamu. Ni Mungu na Mungu peke yake. Mungu aliye hai na wa kweli. Kwa kwenye waraka wa Yohana tunaona habari ya kuzishika amri, lakini pia kimbieni sanamu. Lakini pili, waraka wa pili wa Yohana na hiyo ni amri ya pili, amri ya pili ile hiyo inazungumzia amri ya pili. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 15 tunaelezewa habari ya amri ya 4, 4:15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji ana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kila ambaye ni muuaji hawezi, uuaji ukikaa ndani yake hawezi kuwa na nini? Hawezi kuwa na uzima. Ambaye ni nani? Ni muuaji. Kwa hiyo hapo tunazungumzia habari ya nini? Ya dhambi ya uuaji. Dhambi ya uuaji. Ukimchukia ndugu yako, wewe ni nani? Wewe ni muuaji. Lakini pia tunaona mlango ule wa pili, mlango ule wa pili mstari wa 21 na 22, mlango wa pili mstari wa 21, mlango wa pili mstari wa 21 na 22, mlango wa pili mstari wa 21 na 22. Sikuandikia ninyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwajua tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kwa mtu muongo ni yule ambaye amkiri Kristo. Kama umkiri, kama uamini kwamba Yesu ni Kristo, ni mpakwa mafuta ili kwamba azitimilize ofisi tatu za Agano la Kale: kuhani, nabii na mfalme, na ndiye mwokozi wa wenye dhambi. Wewe ni nani? Ni muongo. Umeshuhudia nini? Uongo. Kwa ukisimama mahali popote ukipotosha neno la Mungu, wewe ni nani? Ni muongo. Na kama ukisema uongo, wewe ni nani? Ni mpagani, ni mtu ambaye hujamwamini Yesu Kristo kama Bwana na nani na Mwokozi wa maisha yako. Maana kama ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauwezi kuwa nani? Muongo. Wala huwezi kushuhudia neno lake. Kwa nini? Kwa uongo. Wala huwezi kusema chochote ambacho ni kulingana na uzima. Kwa nini? Kwa uongo. Tunaambiwa pia mlango wa pili mstari wa 15, mlango wa pili mstari wa 15, habari ya tamaa. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kuipenda nini? Kuipenda dunia. Maana yake kupenda kuishi maisha ya kidunia, yaani maisha yasiyokuwa na Mungu, yaani maisha ya tamaa, tamaa mbaya. Kama tamaa ikitawala maisha yako, huwezi kumpenda Mungu. Kupenda fedha, kupenda kujulikana, kupenda umaarufu, kupenda. Unajua maana ya kupenda? Au unaweza kutumia neno lingine, kutaka. Ni tofauti kabisa na kuhitaji. Kunini? Kupenda. Haupaswi kuwa mtu ambaye unapenda fedha. Maana ukipenda kitu, ukitaka kitu, utakipata kwa namna yoyote unayoitaka. Kwa nini? Kwa sababu unaitamani.
Na tunaambiwa dhambi ya kutamani pia, wakati mwingine tunaambiwa ni dhambi ya nini? Ya kuabudu sanamu. Maana tamaa inapozidi inakupelekea hata wakati mwingine kuingia kwenye nini? Kwenye imani mbovu. Na kwa maana hiyo Biblia kwenye nyaraka inatuelezea habari ya amri 10 za Mungu, lakini kwa njia ambayo ni maalum mno. Inaelezewa vizuri sana kwamba angalia, kama unaipenda dunia, wewe kweli ni mtu uliokoka, wewe ni mtu kweli unayezishika amri za Mungu. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba unaipenda dunia au unampenda Mungu. Maana kama ukiipenda dunia, ukiwa rafiki na dunia, ukiwa na ushirika na dunia, maana kupenda dunia ni kuwa na ushirika na dunia, sio ni kuitumikia dunia, ni kuishi kulingana na maisha ya kidunia, muundo wa dunia. Maana sio maumbile tunayoambiwa, maana tunaishi duniani, hatuwezi kuchukia maumbile na kuanza kuharibu, kubomoa nyumba, kukata miti ovyo, halafu nasema tumeambiwa tusiipende dunia. Kupenda dunia maana yake ni kuwa na tamaa ya vitu ambavyo viko wapi duniani na kuwa napenda maisha ya udunia. Na ndio maana unaona watu wengi wanapenda maisha nini? Kila fashion ya dunia, mtu akiona fashion ya nywele anakwenda, mtu akiona fashion ya nguo anakwenda. Maana unaongozwa na tamaa za nini? Za kidunia. Ukiona watu wana njia za kupata pesa hata kwenye kumtumikia Mungu, kuna watu ambao wanaongozwa na nini? Na tamaa. Anaona mtu mwingine ambaye anafanya kazi ya Mungu mahali, anaona jinsi anavyofanikiwa kwa njia ambayo sio, na yeye anaanza njia namna hiyo. Ni tamaa, ni njia mbovu ya kumtumikia Mungu. Maana yake unaongozwa na nini? Na dunia. Na ndio maana ukijaribu kuangalia, kuna watu ambao wanafanya kazi ya Mungu kulingana na dunia, kulingana na nini? Na dunia, dunia inavyofanya. Unaiga dunia, unakuwa rafiki wa dunia, na dunia ndio inayofanya nini? Inayokusukuma badala ya kusukumwa na Mungu. Kwamba unampenda Mungu, wewe ni rafiki wa Mungu kwa sababu unamwamini Yesu, na kwa maana hiyo yale unayoyafanya unayafanya kulingana na nini? Na upendo ulionao kwa Mungu ambaye alikupenda kwanza. Lakini haufanyi hivyo kwa sababu gani? Unaipenda dunia. Yohana ametueleza juu ya amri za Mungu, lakini pia tunaambiwa Mtume Paulo anatuambia kwenye nyaraka zake habari ya amri 10 za Mungu. Warumi mlango wa 13, tukianza na Warumi mlango wa 13, Warumi mlango ule wa 13 kuanzia mstari wa 9. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote. Hizo amri ambazo zimeorodheshwa hapo, ndio maana mwisho unaona anasema imejumuishwa katika neno hili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana hizi amri ni amri ambazo zinahusiana uhusiano wetu na watu wengine, vile ambavyo tunahusiana na watu wengine. Maana angalia, ukimpenda jirani yako hautazini, sio? Ukimpenda jirani yako hutamuua, ukimpenda jirani yako hutamuibia, ukimpenda jirani yako hutatamani kitu chake, sio? Hiyo yote inahusiana na nani? Na binadamu mwenzetu. Mtume Paulo anatuambia imejumuishwa kwenye neno hili. Maana yake nini? Upendo. Upendo ni kuwa tayari kutoa kwa mtu mwingine bila kutarajia kupokea kitu kingine chochote. Upendo ni tofauti na hisia, upendo ni tofauti na tamaa. Maana mtu anasema nakupenda, lakini kumbe anatamani. Sio kwamba anapenda. Upendo unatoa bila kutarajia kufanya nini? Kupokea. Upendo lazima uwe upendo wa kujitoa kabisa, kama vile ambavyo Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini pia tunaona kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo, Timotheo wa kwanza, Mtume Paulo pia anatuambia kwa Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 10. Akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu na wafiraji na waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na ikiwapo neno lolote linginelo Lisilopatana na mafundisho yenye uzima. Lolote ambalo halipatana na mafundisho yenye uzima linahusiana na nini? Na sheria. Sheria si kwamba sheria hatuhitaji sheria, lakini sheria sisi hatuna ugomvi na sheria. Kwa nini? Kwa sababu tumeokoka. Kwa sababu sheria ni furaha yetu, sheria iko moyoni mwetu kuyatenda mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wakati wote tunahitaji kuishi maisha ambayo ni ya nini? Ni ya usafi. Maisha ambayo yanafanya nini? Maisha yanayompendeza Mungu. Na kwa maana hiyo sheria ya Mungu ni furaha yetu. Lakini kwa watu ambao ni waasi, sheria ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili yao, ili wahukumu, ili waonyeshe njia, ili kwamba iwe kiongozi kwao, iwaonyeshe vile ambavyo wanamhitaji Kristo. Ni wenye dhambi, wanamhitaji nani? Wanamhitaji Kristo. Na wakati mwingine kama wakikataa, ni upanga utawahukumu. Mpendwa, tunapaswa kufahamu kwamba sheria ni kwa nani, na dhambi zote hizo zimeorodheshwa. Ni sasa uangalie. Sasa mimi ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini hebu angalia uchafu wote huo umeorodheshwa ambao ni uchafu ambao una sheria itahukumu. Maana yake ukijaribu kuangalia kwenye Agano la Kale, mtu aliyeoa akikutwa na mke wa mtu ambaye ameolewa, wanapigwa kwa mawe wanakufa, ili usafi uweze kuhifadhiwa katika nini? Israel, kuondoa unajisi. Maana Mungu hapendi uchafu. Mungu ni mtakatifu, na Mungu anataka wale ambao wana uhusiano naye wawe nini? Wawe watakatifu. Na ndio maana ameweka amri zake ili kwamba wale ambao ni wafuasi wake, wale ambao wana uhusiano na yeye wapate kufanya nini? Wapate kuwa watakatifu, waweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, maisha ambayo ni kulingana na nini? Na amri za Mungu, sio tofauti na hapo. Lakini pia tukiangalia mlango wa 5 mstari wa 8, mlango wa 5 mstari wa 8, lakini mtu yeyote asiwatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hiyo ni amri pia, sio? Maana unapoambiwa waheshimu baba yako na mama yako, sio kuwaheshimu tu, ndio baba ndio mama. Maana yake kwenye umri wao wa uzee tunapaswa kufanya nini? Tuwatunze. Wao wazee, wazazi wanapaswa watunze watoto wao. Wazazi wanapaswa watunze nani? Kuna watu ambao wana familia hapa, wanapaswa watunze nini? Familia zao. Sio kutunza tumbo lako. Uende mahali uchome nyama, ukimaliza uje watoto wanakula nini? Mboga za majani na chumvi. Wakati wewe unacheua tu nyama. Unapaswa utunze familia. Biblia inasema asiye ya watunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko hata asiye amini. Tena ameikana nini? Ameikana imani. Hiyo ni amri ya Mungu. Maana amri haziwekwi tu pale alafu wewe unaziangalia tu, waheshimu baba yako na mama yako. Ukimsalimia tu shikamoo baba, shikamoo mama, unafikiri hiyo ni heshima, lakini hujui kwamba una wajibu ambao unapaswa kutimiza kwake. Unapaswa umtii, lakini wakati huo huo unapaswa ufanye nini? Umtunze. Watoto hali kadhalika unapaswa uwatunze. Na hiyo ni amri ya nani? Ni amri ya 10. Ni amri ya Mungu, ni amri ya Mungu, ni amri ya Mungu ambayo tunaambiwa ni moja kati ya amri 10 za Mungu. Lakini pia mstari mwingine tunaambiwa ni Waefeso mlango wa 4, Efeso mlango wa 4 mstari wa 29. Tunajaribu kuangalia nukuu ya amri 10 katika nyaraka katika Agano Jipya ili ukumbuke tafadhali. Waefeso mlango wa 4 mstari ule wa 29, Biblia inatuambia Waefeso mlango wa 4, Efeso mlango wa 4 mstari wa 29, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Neno, maneno. Maana maneno yako yanaweza kuleta unajisi. Maneno, neno lolote lililo ovu alipaswa kutoka wapi? Kinywani mwako. Bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Mahali pengine tunaambiwa maneno yetu yawe yamejaa nini? Chumvi. Maana yake maneno yetu yawe na nini? Na ladha. Unaweza kushangaa mtu ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia, lakini maneno yake ni matope, maneno yake ni unajisi.
Unalitukanisha jina la Kristo na unahalifu amri za Mungu. Na ukisema unaokoka lakini unahalifu amri 10 za Mungu, wewe ni mpagani kama mwingine tu, wala huna tofauti. Kwa unapaswa ujiangalie, maana angalia msisitizo wa amri 10 za Mungu kwenye nyaraka vile ambavyo zinaelezewa. Lakini pia ukiangalia mlango ule wa 4 mstari wa 26, mlango ule ule wa Efeso 4:26, pia Biblia inatuambia mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Mwe na hasira ila msitende nini? Msitende dhambi. Mstari wa 31 anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya nini? Kila namna ya ubaya. Mwe na hasira ila msitende nini? Msitende dhambi. Maana yake unaweza kukemea kitu kibaya ambacho umekiona, lakini sio kuwa na uchungu wapi? Kuwa na uchungu moyoni mwako. Uwe na hasira ila msitende nini? Msitende dhambi. Kwa mpendo, angalia jinsi ambavyo amri za Mungu zimesisitizwa. Kwa nini tunaonyeshwa kwamba amri za Mungu ni za wakati wote? Amri za maadili ni amri ambazo tunaambiwa ni za nini? Za nyakati zote, hazina ukomo, haziwezi kupitwa. Uweze kusema amri 10 hazina nafasi yangu. Amri 10 zinakusaidia kujiangalia ni kwa namna gani ambavyo wewe unaishi maisha yako na Kristo. Unaishi kinyume na neno la Mungu au unaishi kulingana na neno la Mungu? Umeokoka au hujaokoka? Hilo ni jambo ambalo unapaswa ulizingatie. Tutaishia hapa kwa muda, tutaenda break kidogo, alafu tutarudi baada ya dakika 5. Sawa? Waefeso 6:2. Tuangalie amri za Mungu kwenye nyaraka. Waefeso 6:2. Efeso 6:2, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hiyo ya kwanza yenye ahadi. Waheshimu baba yako na mama yako. Unaona kama vile ambavyo Kutoka 20:1-17 waheshimu baba yako na mama yako, pia kwa Waefeso mlango wa 6 mstari wa 2. Hiyo inakuonyesha amri 10 za Mungu hazina nini? Hazina ukomo, sio za mpito. Haziwezi kupitwa na nini? Na wakati. Kwa nini? Kwa sababu ni sheria ya maadili. Ni maadili ambayo tunapaswa kuyaishi. Ni maisha ambayo tunapaswa kufanya nini? Kuyaishi. Tunapaswa tuwaheshimu wazazi. Lakini mlango wa 5 wa Efeso mstari wa 3 mpaka ule wa 5, mambo ya uasherati sasa hapo usizini. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Uasherati usitajwe kwenu kamwe. Hiyo inakurudisha tu usifanye nini? Usizini. Uasherati usitajwe kwenu kamwe. Kamwe. Angalia neno kamwe, ni kitu ambacho kabisa kisitajwe nini? Kisitajwe kwenu. Lakini Waefeso 4:28, Waefeso 4:28, usiibe. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Ni aibu sana kwenye makusanyiko mengi ya Wakristo wizi huo unatajwa. Tutakuja kuangalia zaidi maeneo ambayo wizi unatajwa. Sawa, eh? Kuna maeneo mengi ambayo tunaiba. Wewe unafikiri haujaiba, wewe sio mwizi, lakini nakwambia kuna wezi wengi hapa. Tutakuja kuona tutakapofika kwenye amri ya usiibe. Lakini nikwambie tu, ni aibu kubwa mno katikati ya makusanyiko ya Wakristo, katikati ya kusanyiko la watu wanaojiita watumishi wa Mungu, wizi unafanyika. Na bado agizo la Mungu liko pale pale, usiibe. Usifanye nini? Usiibe. Mwibaji asiibe tena. Mwibaji asifanye nini? Mwibaji asiibe tena. Maana yake kama ulikuwa mwizi, uache kuiba.
Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe. Kazi iliyo nzuri, sio utapeli. Kazi iliyo nini? Iliyo nzuri, tena kwa mikono yako wewe mwenyewe, ili upate riziki yako, upate na cha kumgawia mwenye kuhitaji. Mtu wa Mungu, mtu aliyeokoka ni mtu ambaye hata siku moja afikiri kumuibia mtu mwingine. Sasa hivi kuna matapeli wengi sana wa mitandaoni, tuma kwa namba hii, au mtu anakupigia simu anakusomesha, anakuambia kuna pesa imetumwa kwako, kwa hiyo hebu rejesha huo muamala. Unamwambia mimi sijauona, ngoja utauona sasa hivi. Wanautengeneza, wameshaangaliaga zile message za Voda za nini, anaituma. Na inakuambia kabisa, anakuuliza kabisa ulikuwa na salio la shilingi ngapi? Kwa hiyo unatuma hivi, kwa hiyo salio lako sasa hivi ni shilingi hizi. Kama kweli una pesa, unarudisha hela kwa sababu wewe ni Mkristo mwaminifu, wewe sio mtu ambaye ni mwizi, unarejesha. Ukija kuangalia kwenye akaunti yako unakuta wamemaliza yote, hakuna kitu kilichobakia. Wizi. Mwimbaji asiibe tena, bali afanye juhudi akifanya kazi iliyo njema. Kazi iliyo nini? Huambiwi tu kwamba uache kuiba, lakini unafundishwa jinsi vile ambavyo utaondokana na uhitaji. Maana ukiwa ni mhitaji, mahitaji yako utayapata wapi? Kwa kufanya kazi, sio kwa kuiba na kutapeli. Taangalia zaidi tutakapofika kwenye amri hiyo, usiibe. Tunaangalia tu kwa ufupi amri 10 katika nyaraka. Kwa mstari mwingine pia tunaambiwa ni mstari ambao ni mstari mlango wa 4 mstari wa 25 wa Efeso 4:25. Wale waliovaa uongo wanaagizwa uvue. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Uvueni nini? Watu wengi wamevaa uongo na wanaingia kanisani, wanaabudu, wanasifu, wako kwaya, ni watumishi wa Mungu, ni wazee wa kanisa, ni mashemasi, wengine ni wachungaji, lakini ni nini? Wamevaa nini? Wamevaa uongo. Wakati mwingine hata ni aibu. Sijui kama uliwahi kusikia mtu yuko kwenye gari, mtu anapigiwa simu, anamwambia mtu niko Moshi sasa hivi, lakini mtu yuko Mianzini, niko Moshi. Ukimwangalia ni mtu na heshima zake, na Jumapili alikuwa kanisani au Alhamisi alikuwa kwenye kipindi, Ijumaa labda alikuwa kwenye jumuiya ushirika akimwabudu Mungu. Mungu gani unamwabudu wewe muongo? Kila unachoulizwa unasema uongo. Kuna mtu hapa hakuwahi kusema, hajawahi kusema ukweli hapa. Kila anachosemaga yeye ni nini? Ni uongo. Na anafikiri kwamba amesema vizuri kabisa, lakini wewe ni muongo. Maana yake amevaa nini? Amevaa uongo. Wakristo wanapaswa wavae vazi la ukweli, wavae kweli, sio? Wakati mwingine tunaambiwa tujifunge nini? Tujifunge kweli viunoni, sio kuvaa uongo. Unavaa uongo mpaka limekuwa vazi lako. Wakati mwingine watu wamekuja kukugundua, maana dhambi yako itakutoa tu wazi. Watu wameshakujua wewe ni muongo. Watu wanakuambia fulani, siku fulani akisema ukweli Yesu atarudi. Maana kila unachokisema wewe ni nini? Ni uongo. Vua sasa uongo. Kwenye waraka unakumbushwa amri 10 za Mungu kwamba vueni nini? Basi vueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Mtu yuko mbali na wewe, sema ukweli. Kama ni mtu unaona watu wengine wanasema nilisema tu hivyo ili nimtie moyo, maana nikimwambia bado niko mbali atajisikia vibaya. Mwambie sasa hivi ndio natoka Mianzini. Mwambie sijapata gari. Sawa? Ndio. Mwambie niko tu nyumbani, hata sijavaa, hata sijaoga. Kama ni kuahirisha hilo jambo ahirishe. Mkristo hapaswi kusema uongo. Tabia hiyo tunayo sana, hasa sisi wa Afrika. Uongo, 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 uongo. Yaani sisi gani kila saa tukitembea kuna maandishi yaliyoko mbele yako, wewe ni mwongo. Kila unalosema unasema hata hivyo nimewadanganya. Sijasema ukweli, nimedanganya. Sijasema ukweli. Lakini njia ya mwongo ni nini? Ni fupi, Mithali inasema. Kwa hiyo Mkristo anapaswa kuvua uongo. Vua uongo. Ukaseme kweli kila mtu na nani? Na jirani yake. Uanzie kwa jirani yako. Petro anatuambia pia, Petro wa kwanza, kwenye nyaraka za Petro, Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 15. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 15. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari ni ule wa 15. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwizi. Hizo amri zimetajwa pia kwa utendaji, au mwizi au mtenda mabaya, au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Maana yake mbea, muongo, anayegonganisha watu, anayeleta chuki, muuaji, mwizi, mtenda mabaya, mtu wa kwenu. Maanake Mkristo asitajwe kama muuaji au mwizi. Maanake ukiwa na chuki wewe ni muuaji, sio? Tumeshaangalia kwenye nyaraka nyingine. Ukiwa na chuki wewe ni muuaji, sio? Wewe ni muuaji. Ukitapeli tapeli wewe ni mwizi. Ukitenda mabaya, mabaya ni ya kila namna. Lakini pia mtu anayejishughulisha na mambo ya watu wengine. Unajua mtu anayejishughulisha na mambo ya watu wengine ni mtu ambaye pia atakuwa mwizi tu. Kwa nini? Hana kazi ya kufanya. Badala ya kufanya kazi zake atakuwa anafanya kazi za watu wengine. Maana yake mwisho wa siku atakayepanda kwa mwili atavuna uharibifu, atakayepanda kwa roho uzima na amani, sio? Lakini atakayepanda kwa mwili atavuna uharibifu. Maana wakati anapoendelea kufuatilia mambo ya watu wengine na kupanda chuki katikati ya watu wengine na kugonganisha watu ili kwamba yeye apate mtu wa kuwa naye, then mwisho wa siku yeye atabakia hana kitu. Sasa dhambi nyingine zote zitamwangukia, maana atafanya utapeli, atafanya wizi. Maana wakati wa kuvuna atavuna nini? Uharibifu. Uharibifu. Kwa mtu wa kwenu asiteswe. Maana yake Mkristo hawezi kwenda kupelekwa polisi, sio ile ya kushutumiwa. Yaani upelekwe polisi, umeiba, umetapeli, umesema uongo, ukafanya watu wakakatana mapanga kwa sababu umeenda ukasema kitu ambacho hakipo, kisa tu ili upate nini? Pesa ya aibu. Mkristo hapaswi. Maana yake ukikamatwa utakwenda kuteswa. Sasa unateswa, wewe ni Mkristo, lakini unateswa kama nani? Kama muuaji, kama mwizi, kama mtenda mabaya, au kama mtu anayejishughulisha na nini? Na mambo ya watu wengine. Haupaswi kabisa kama Mkristo, hata mtu anaitwa mtumishi wa Mungu. Mlango wa 5 mstari wa 2. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Kutaka fedha ya nini? Ya aibu. Narudia tena, kutaka fedha ya aibu maanake ni wizi. Na wizi uko wizi wa aina mbalimbali. Kuiba vitu vya watu, kupata vitu kwa namna ambayo sio, huo ni nini? Ni wizi. Na ambayo tutaangalia kwa undani zaidi, ndani zaidi, tutakapokuwa tunaangalia amri moja baada ya nyingine. Maana lengo letu ni ili pale ambapo uliishi kinyume na amri za Mungu na wewe unakiri umeokoka, basi urejee uishi kama mtu ambaye amefanya nini? Ameokoka. Maana mtu ambaye ameokoka anapaswa aishi kama mtu ambaye amefanya nini? Ameokoka. Usiishi kama mpagani kwenye maisha ya Ukristo. Yaani wewe umevaa vazi la Kikristo, afu hapo juu yako kuna uongo, kuna wizi, kuna uongo, kuna kuabudu miungu, kuna kuacha kumwabudu Mungu. Kila kusanyiko wewe unakwenda tu, lakini kusanyiko la Mungu haupo. Unataka kusanyiko la Mungu, unataka kusanyiko la shetani pia. Kwa mwisho wa siku upate masuluhisho. Maana yake masuluhisho ni nini? Utengeneze kile ambacho kilikuwa kimetendwa kwa makosa. Kwa sio mwenye mtumishi wa Mungu hapaswi mtu mwenye kutaka mapato ya nini? Mwenye kupenda fedha ya aibu. Tunaona hawa manabii wa uongo au ni wezi, wale ni wezi kabisa. Maana wanauza Wanauza futo, wanauza maji, wamekuwa wakala wa Kilimanjaro, maji ya Kilimanjaro na maji mengine yote, kampuni nyingine zote wamekuwa mawakala, wamekuwa mawakala wa chumvi, viwanda vya chumvi, wamekuwa mawakala wa viwanda vya mafuta, afu wanasema eti hayo yana upako kutoka kwa Mungu. Ni matapeli, ni wezi. Badala ya kutafuta njia ambayo ni halali ya kujipatia kipato, wametumia madhabahu kama njia ambayo ni kufanya nini? Biblia inasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa. Kama kuna mtu yote ambaye amelazimishwa, fungua mlango utoke, maana utakwenda kuiharibu kazi ya Mungu, utakwenda kuwa mwizi kwenye kazi ya Mungu, ukiwauzia watu vitu alafu nawaambia ndio vina upako, vina nguvu za Mungu, wakati vitu havina nguvu za nini? Mungu mwenyewe anajitosheleza. Mungu hahitaji vitu ili aonyeshe nguvu zake. Mungu mwenyewe ana nguvu za kufanya nini? Za kusaidia watu wake, sio vitu ambavyo wewe unasema vina upako. Mpaka keki za upako. Keki sasa unasaidia watengeneza keki kuwauzia watu keki eti. Hiyo ni kutaka pesa ya nini? Pesa ya aibu kwa kutumia jina la Bwana. Tutakuja kuona Mungu hata mwache kwamba mtu hata mhesabia kwamba hana hatia. Maana yake Mungu atamshughulikia huyo mtu. Maana Mungu afanye nini? Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu, Wagalatia 6:7 anasema ndicho atakachovuna. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu. Hiyo ni kitu ambacho lazima ufahamu. Utavuna uharibifu. Na ndio maana unapaswa kama mtu ambaye ameokoka uziishi amri za Mungu. Twende kwa Yakobo. Mwisho wa Mungu Yakobo pia anatuambia kwenye waraka wake mlango ule wa 5 mstari wa 2. Yakobo mlango wa 5. Tunaanza na mlango wa 5 wa Yakobo mstari wa 2. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 2 ndio. Mali zenu zimeoza, mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nini? Yameliwa na nondo. Okay. Twende mlango wa kwanza mstari wa 19 na 20. Yakobo 1:19 na 20. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Uwe mwepesi wa kusikia, si mwepesi wa kusema, wa kufanya nini? Wa kusema. Inahusika kwenye eneo la nini? La maneno. Sawa eh? Inahusika kwenye eneo la nini? La maneno. Lakini pia mlango wa pili mstari wa 11, mlango wa pili wa Yakobo, waraka wa Yakobo mstari wa 11, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Hujazini, umeua, umekuwa mvunja nini? Sheria. Kwa hiyo aliyesema usizini ndiye alisema pia usiue. Inawezekana hujazini lakini umeua. Kwa hiyo inawezekana hujaiba lakini umeshuhudia uongo. Sio? Inawezekana hujashuhudia uongo lakini umefanya nini? Umetamani. Umekuwa mvunja sheria. Yakobo anatuambia. Lakini mlango wa 5 mstari wa 4 wa Yakobo, mlango wa 5 mstari wa 4. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila mnapiga kelele, na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Hiyo inahusika pia kwenye eneo la dhuluma, kuibia wengine, sio? Hiyo ni eneo hilo pia. Ndio ujira. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba. Manake watu wamefanya kazi, lakini ujira wao hawakupewa. Haki yao ikapokwa, haki yao ikadhulumiwa. Na kwa maana hiyo mkazuilia. Kwa nini? Kwa hila, kwa udanganyifu, kwa ujanja ujanja. Tunaambiwa unapiga kelele. Maana yake unapiga kelele nini? Maana yake unahitaji hukumu ya haki itendeke. Hapa Biblia inasema na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa nini?
Vimeingia masikioni mwa Bwana wa nini? Majeshi. Unasikia Bwana wa majeshi? Ukisikia majeshi maana yake anaenda wapi? Anaenda vitani, anaenda kupigana. Maana yake Bwana wa majeshi atakapoenda kusimama, nini kitakachokwenda kutokea? Ni maangamizi, sio? Ndio. Asema Bwana, imefika masikioni mwa nani? Mwa Bwana wa majeshi. Mlango wa 4 mstari wa 13 na 14. Yakobo 4:13 na 14. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamuijui yatakayokuwa kesho. Uzima wenu ni nini? Ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Mtu ambaye haendi kwa kumwamini Mungu, anakwenda kwa maono yake mwenyewe, ana kile ambacho yeye anakitumaini. Hapa inaonyesha imani kwa Mungu, inaonyesha kuvunja amri zote. Maana ukivunja amri ya kwanza umevunja nini? Vunja amri zote. Maana kama umwamini Mungu kwamba Mungu ndiye atakaye kutangulia, yeye ndiye atakaye kutangulia kwenye mipango yako, mapenzi yake ndio yatakayo kuruhusu wewe ufanye kile utakachokifanya, lakini wewe kwa utashi wako mwenyewe unasema nitakwenda kwenye mji huu na huu na kufanya biashara na kupata faida. Maana yake hapo kuna amri ya kwanza, lakini pia kuna kutamani. Tamaa tu ndio zinazokuongoza na sio Mungu anayekuongoza. Na kwa maana hiyo tunaambiwa umezihalifu amri za Mungu, unatamani, unaishi tu, unakwenda kwa maisha ya tamaa. Kuangalia jinsi ambavyo amri za Mungu zimeainishwa kwenye waraka, ni ili uone kwamba Biblia ni umoja. Biblia ni nini? Ni umoja. Biblia inatafsiri nini? Biblia. Na ndio maana tunapokuambia amri za Mungu sio za muda mfupi au za kubadilika, kwa sababu zinasema kila ambacho Mungu anahitaji kutoka kwa mwanadamu. Na ndio maana kwenye Agano la Kale, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hata wakati mwingine kwenye mambo ya Walawi tumeelezwa habari ya amri na sheria za Mungu, sio? Lakini kwenye Agano Jipya pia tumeelezwa habari za amri ya Mungu. Amri za Mungu hazina nini? Hazina ukomo. Sheria za maadili hazina nini? Hazina ukomo. Maana hata mtu aliyeokoka anahitaji kufanya nini? Kuishi kwa maadili. Haishi kulingana na amri za Mungu. Aishi kwa utashi wa Mungu, sio kwa utashi wake mwenyewe, sio kwa tamaa zake mwenyewe, si kwa maono ya akili zake mwenyewe, lakini kulingana na sheria kamilifu ya Mungu. Ndivyo ambavyo mwanadamu anapaswa kuishi, haswa haswa zaidi sana mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu muhimu sana, lazima ufahamu kwamba unapaswa kuishi kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona kwenye nyaraka kututhibitishia kwamba sheria za Mungu, amri 10 za Mungu, sheria ya maadili hazina nini? Hazina ukomo, ni za nyakati zote. Hakuna wakati ambapo zinaweza kupitwa na wakati. Tuhitaji sheria. Jaribu kuangalia ni sheria zipi ambazo hauzihitaji. Ni kwamba sisi hatuko chini ya sheria ili tuokolewe, lakini tunapaswa kuziishi sheria za Mungu. Na tunaweza kuishi kwa sababu tuna uwezo, tuna nguvu za Roho nani? Takatifu. Mwokozi wetu alishika amri za Mungu kwa ukamilifu na ndipo akaenda Kalvari kutuokoa. Maana yake kila anayemwamini Yesu ana uwezo, anapewa uwezo kufanya nini? Wa kuzishika amri za Mungu. Kwa hiyo ukishindwa kuzishika amri za Mungu, maana yake kuna kitu ambacho kipo hapo katikati, kuna shida ambayo ipo ndani yako. Maana yake hakuna wokovu ndani yako, hakuna Yesu ndani yako, hakuna Roho Mtakatifu ndani yako. Na kama hakuna Yesu ndani yako, hakuna Roho Mtakatifu ndani yako, nini ambacho kitakaa ndani yako? Ni uuaji, ni uongo, sio? Ni uabudu sanamu, sio? Ni tamaa zitakuwa ndani ya moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu hauna nani? Hauna Yesu ndani yako. Lakini ukiwa na Yesu, hayo yote hayatakuwa ndani yako. Ukiwa na swali nitasimama, lakini kama hakuna swali mimi maana yake naendelea. Tofauti ya sheria ya maadili, sheria ya sherehe na sheria ya kiraia ni kwamba sheria ya sherehe na sheria ya kiraia zinabadilika. Sawa eh? Hizo zinabadilika. Amri 10 zilitolewa kipekee na sauti ya Mungu na kuandikwa kwenye mbao za mawe kwa kidole cha Mungu. Tunaambiwa kidole cha Mungu ndicho kilichoandika nini? Amri 10. Sio Musa aliandika amri 10. Sio Musa aliandika nini? Amri 10. Ni nani aliandika amri 10?
Ni Mungu. Biblia inatuambia kwa kidole cha Mungu. Angalia Kutoka 31:18. Kutoka 31, toka mlango wa 31 mstari ule wa 18. Kutoka mlango wa 31 mstari ule wa 18. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Chanda cha Mungu maana yake kidole cha nani? Kidole cha Mungu. Maana yake Mungu mwenyewe ndiye aliyefanya nini? Aliyeandika. Hiyo angalia, usije ukafikiri Mungu ni kama mwanadamu, ana mikono, ana macho, ana miguu, ukamwelezea Mungu katika umbile, utakuwa umeandikwa amri ya pili. Sawa eh? Utakuwa umevunja amri ya ngapi? Ya pili. Maanake Mungu ndiye aliyeandika, Mungu ndiye aliyetenda. Hiyo ujue, maanake hizo ni za Mungu, sio za mwanadamu. Ni Mungu ndiye aliyefanya nini? Mungu ndiye aliyetoa. Usije ukasema mwalimu ametufundisha kwamba Mungu ana kidole, na kwa maana hiyo Mungu aliandika kwa kidole chake, sio kidole hichi cha kama hichi, lakini Mungu ndiye aliyefanya nini? Aliyeandika. Mnakumbuka habari ya Mfalme Dario? Mnakumbuka maandishi yaliyokuwa yanatokea ukutani? Hamkusoma kwa Danieli? Ndio. Sasa wewe ujue Mungu, uwezo wa Mungu sio kama uwezo wako kwamba unataka uone Mungu ana kidole ndio aandike. Maanake mwenye mamlaka na hicho ambacho kimetolewa ni Mungu. Kumbuka hicho. Hicho ndio kitu muhimu sana. Mlango wa 9 mstari wa 10 pia Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 9:10, samahani, 9:10. Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyoyasema nanyi Bwana mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Hapa anasema kabisa kidole, maanake chanda na kidole ni maneno tu ambayo ni sawa. Chanda cha Mungu, kidole cha Mungu, maanake mkono wa Mungu mwenyewe ndio ambao uliandika. Kwa sio amri za Musa, sio amri za mtu, ni amri za nani? Ndio maana zinaitwa amri za nani? Amri kumi. Ni amri kumi, amri za Mungu ambazo kila mwanadamu wakati wote anapaswa aziishi. Na hii inaitofautisha na sheria zingine zilizotolewa na Mungu. Kuna jumla ya sheria 613 ambazo ziliandikwa tu na Musa kwenye gongo, Sawa, Kwenye gongo. Sheria 610 na ngapi? Na 13. Hizo zilikuwa ni sheria ambazo zilikuwa za Waisraeli, sio zetu. Na ndio maana haziko kwenye amri kumi. Sheria ya sherehe ina aina na ishara za Kristo na kazi yake ya ukombozi. Sheria ya sherehe maana yake mnaifahamu, inaitwa ceremonial law. Sawa? Hiyo ni sherehe au sherehe za kidini, sio sherehe za watu, sherehe za nini? Za kidini. Hizo tunaambiwa zilikuwa ni ishara, zilikuwa na aina na ishara na za kazi za nani? Za ukombozi ambao unatolewa na nani? Na Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Waibrania mlango ule wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9 unatueleza kwamba hayo yote yalikuwa kivuli cha yale ambayo yatakuja kukamilika kwa mmoja ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Lakini pia Wakolosai mlango ule wa pili, labda tusome Wakolosai mlango wa pili mstari wa 14. Wakolosai 2:14. Wakolosai 2:14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, na akaigongomelea msalabani. Akaigomelea nani? Msalabani, ambayo sio mwingine ni Yesu Kristo. Hayo yote ambayo yalikuwa yanafanyika ni ishara na kazi, ni ishara na aina, ni aina na ishara za Kristo na kazi yake ya ukombozi. Lakini pia Waefeso 2:13 mpaka 15. Waefeso 2:13 mpaka 15. Waefeso 2:13, Waefeso 2:13 mpaka 15.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Kwa Yesu amefanya hilo liweze kuwezekana katika yale ambao kwenye sheria zile za kidini zilizokuwa zinafanya sheria za kidini ambazo zilikuwa zina aina na ishara ya Kristo na kazi yake. Tunaambiwa Kristo amefanya nini? Amekamilisha. Alikuwa ni kivuli, na ndio maana hizo sasa zina nini? Zina ukomo. Kuna watu ambao kwenye makanisa wanajaribu kufanya vitu kama hivyo, na ndio haya mafuta unayoyaona na vitu vingine vya ajabu ajabu. Kuna wengine ambao wanafanya ukombozi. Ukombozi, hakuna ukombozi unaopaswa kufanyika zaidi ya ukombozi wa damu ya Yesu. Sawa? Ukombozi pekee unaotukomboa na mambo yote ni ukombozi wa damu ya nini? Damu ya Yesu. Unapoacha dharau ukombozi wa damu ya Yesu na ukatafuta ukombozi kwa njia nyingine, maana tumekombolewa sio kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya mwana kondoo isiyokuwa na ila wala nini wala waa. Petro wa kwanza anatuambia mlango wa kwanza mstari kuanzia mstari ule wa 18 na kuendelea, tunaambiwa tulikombolewa si kwa vitu vinavyofanya nini, vinavyoharibika. Kwa huwezi kufanya ukombozi kwa namna nyingine yoyote. Hayo yote yaliyofanyika Agano la Kale ilikuwa ni sheria ya sherehe ya dini ambayo tunaambiwa ilikuwa aina na ishara ya Kristo na kazi ambayo ataifanya wapi? Ataifanya Calvary. Kazi ya nini? Ya kuchukua hati ya mashtaka ambayo tulishtakiwa kwayo, kwamba sisi ni wenye nini? Ni wenye dhambi, na sehemu yetu ni nini? Ni kutengwa na Mungu milele. Lakini tunaambiwa Yesu akakubali kufa kwa ajili yetu sisi, akatukomboa. Kwa hiyo uhitaji kukombolewa. Kama umemwamini Yesu, uhitaji kufanya nini? Uhitaji kukombolewa. Kuna watu wanakuja mpaka ukombozi wa fikra, sijui ukombozi wa nini. Wanajaribu kuja na kila aina ya maneno ambayo ni kuwateka wale ambao wamekataa kupata ujuzi wa neno la Mungu. Ujuzi wa neno la Mungu ndio unaokuweka huru. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Lakini mkikataa kukaa kwenye uhuru ambao Yesu anautoa, mtakuwa watumwa kweli kweli. Na Biblia inatuambia mtumwa akae nyumbani siku zote, ila mwana. Mtumwa huwa anatembezwa na nani? Na yule aliyemkamata utumwa. Lakini mwana huwa anakaa nyumbani. Na ndio maana unaona watu wanahangaishwa, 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 wanahangaishwa. Kutafuta nini? Ukombozi, ambao ukombozi tayari umekamilika katika mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kwa sheria hiyo ya sherehe za kidini tunaambiwa hiyo ilikoma koma na taifa la Israel na dini ya Kiyahudi. Sisi katika Kristo ndio maana hii hatushiki, hatuhitaji kuishika, hatufanyi, maana hatutoe kafara kanisani, hatuleti ng'ombe tuje tumchinje alafu tumwage damu, tukimaliza tuchome ile nyama alafu tuangalie kama Mungu atakupokea ile sadaka au hatakubali. Yesu alishamaliza. Yesu alisema imefanya nini? Imekwisha. Kazi ya ukombozi imekamilika katika yeye. Na ndio maana ukimwamini Yesu huhitaji tena kukombolewa. Maana Yesu anafanya nini? Yesu ndiye ambaye anakukomboa wewe. Kwa hiyo tunaambiwa tofauti kabisa, sheria hizo za nini zilikuwa za mpito na zinabadilika. Amri 10 pekee tunaambiwa ambazo ni sauti ya Mungu zinaandikwa kwenye mbao za mawe na kidole cha Mungu, tunaambiwa hizo hazibadiliki. Na hii pia tunaambiwa inatofautisha na sheria nyingine, sawa, kama tulivyoona. Na kwa maana hiyo dhabihu zote za wanyama zilizotolewa hekaluni zilitazamia dhabihu ya milele ya Kristo. Dhabihu zote hizo kwenye hizo sherehe walizokuwa wanafanya, kwenye zile sherehe zao walizokuwa wanakutana kwenye hekalu na kumtamkia Mungu, zote tunaambiwa hizo dhabihu zote za wanyama zilizotolewa hekaluni zilitazamia dhabihu ya milele ya nani? Ya Yesu Kristo, ambayo ilitolewa mara moja kwa ukamilifu. Mara moja. Soma Waebrania 9:28 inatuambia kwamba kadhalika Kristo naye akisha kutolewa mara moja kwa ajili ya dhambi, sio dhambi zake, dhambi zetu, atarudi atakuja mara ya pili kwa wale wamtarajiao. Kwa nini? Kwa wokovu.
Wale ambao Yesu amewaokoa, wale ambao Yesu amewakomboa, wanamtarajia kwa nini? Kwa wokovu. Kwa sheria hizo za sherehe za dini tunaambiwa hazitufungi tena. Sheria za sherehe zinajumuisha tohara, kutunza au kushika Pasaka na makatazo ya aina ya vyakula. Sawa? Na ndio maana sisi tunakula wanyama wote, najisi na walio wasio najisi. Maana yake najisi ilikuwa kwa sababu ya dhabihu kwenye Agano la Kale, sio? Agano Jipya alituelezi habari ya kutoa. Maana ni kwa nini Mungu alitofautisha hao wanyama? Ni kwa sababu hao wanyama walio safi walitolewa kama sadaka madhabahuni. Na kwa nini? Hiyo ni kiashiria kwamba Mungu ni Mungu ambaye ni mtakatifu, na ndio maana Mungu alifanya pia kwa ishara, kwa mfano. Sasa tunaambiwa mwana kondoo wa Mungu ameshatolewa, vyakula vyote vimeshatakaswa. Maana Yesu anasema sio kiingiacho kimtiacho mtu najisi, ni kile kifanyacho nini? Kitokacho. Maana kitokacho kinatoka wapi? Moyoni, uzinifu, ushuhuda wa uongo, sio? Na mengine yote yanayofanana na nini? Na hayo. Lakini chakula kinaingia mdomoni, kinaenda wapi? Tumboni. Injili ya Marko anasema kwa maana hiyo alivitakasa vyakula vyote. Kwa sheria ya kuvikataa vyakula, hakuna mtu anayetahiriwa ili kwamba apate wokovu kama ishara ya wokovu. Yupo? Hapana, hayupo. Kwa sheria hizo zilipata ukomo. Na kwa maana hiyo kusoma Matendo ya Mitume tunaelezwa habari ya nani? Petro alipokuwa katika maombi akiwa na njaa, alivyoshushiwa treni kubwa lenye wanyama walio najisi na walio safi, akamwambia Bwana, hasha, sikuwahi kula mimi kitu chochote kilicho nini? Najisi. Mungu anamwambia nilichokitakasa usikiite nini? Najisi. Sawa, ujumbe huo unaelezea habari ya wamataifa ambao Petro alipaswa aende awapelekee Injili, lakini pia inaonyesha Mungu akitakasa kitu huwezi kukifanya kuwa nini? Kuwa najisi. Hakiwezi kunajisika. Kwa hiyo tohara na Pasaka zimebadilishwa kwa ubatizo wa maji kama tunavyoona Kolosai mlango wa 2 mstari wa 11 na 12, na meza au chakula cha Bwana. Angalia Kolosai 2:11 na 12. Kolosai 2, maana hatujabadilisha chochote, aliyebadilisha kila kitu ni Mungu. Kolosai 2:11 na 12, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na kwa huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Tohara ya nini? Ya moyoni. Moyo wenye govi, govi liondoke. Moyo wa kutokuamini, mbovu wa kutokuamini, huamini, na kwa maana yake govi lile liondolewe. Sawa? Na kwa maana hiyo pia kwa njia ya ubatizo ambao mlizikwa pamoja naye. Watu wengine wanafikiri hiyo ni ishara ile ya kuzamisha mtu kwenye maji na kumtoa kwenye maji. Huo ni uongo. Kuzikwa kama kuzamisha, maana kama kuzamisha kwenye maji hivi, mtu wakati anazamishwa ndo anaokoka, atakuwa ameshaokoka tayari. Ameokoka tayari. Sasa kuzamisha hakuna uhusiano wowote. Kuzikwa maana yake tulisulubishwa pamoja na Yesu. Dhambi zetu ndizo zilizompeleka Yesu Calvary, sio? Na tulisulubishwa pamoja naye. Tunapokuja kumwamini Yesu ni kitendo, yani unaamini kwamba wewe ndio ulimpeleka Yesu Calvary. Lakini sio hivyo. Ulizikwa pamoja naye, maana yake dhambi zako zilizikwa. Unapomwamini Yesu unasamehewa nini? Dhambi zako kabisa. Maana yake zilizikwa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako kabisa. Hakuna hukumu ya adhabu kwa walio Kristo Yesu. Si ndio tunavyoambiwa kwa Warumi 8:1? Hakuna hukumu ya adhabu kwa walio nani? Wa Kristo Yesu. Maana dhambi zao zilizikwa pamoja na nani? Na Yesu. Na kama Yesu alivyofufuka ndivyo tunavyopaswa kuenenda katika upya wa nini? Upya wa uzima. Tuenende kama watu waliookoka, kama watu ambao tumesamehewa dhambi zetu. Na kwa maana hiyo sisi ni viumbe vipya. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Na ndio maana unapaswa uishi kama kiumbe kipya. Uishi, yani wakati wote unapotembea unapaswa ufikiri Kristo. Ukilala Kristo. Ukiwa na shida Kristo. Ukiwa na raha Kristo. Ukiwa unatumika Kristo. Ukiwa unamwabudu Mungu Kristo.
Ukiwa unafanya shughuli zako, Kristo. Ukiwa unasafiri, Kristo. Maana wewe ni kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani, wewe uko ndani ya Kristo. Na ndio maana ukifahamu kwamba uko ndani ya Kristo, hata amri za Mungu utaziishi na Mungu atatukuzwa kupitia maisha yako.
Hiyo utaitoaje hiyo ending hapo ni E.
Okay, sawa. Kipengele E. Sheria maadili ni tamko la mapenzi ya Mungu kwa wanadamu kwa wakati wote.
Ndio.
Swali.
Sasa najua maadili ni nini, lakini nilikuwa nahitaji kufafanuliwa zaidi hii maadili, hii inaposema sheria ya maadili, kwenye maadili imejumuisha vitu gani hasa?
Maadili ni mwenendo wa maisha. Sawa? Ni utendaji, yani ni yale unayoishi wote kwa ujumla. Sawa? Maisha yako, mwenendo wako, utendaji wako wa maisha yako ya kimwili unapaswa utawaliwe na sheria ya nani? Ya Mungu. Kumbuka, kuna watu wanaofikiri kama kilichookoka ni roho tu, ni moyo wa mtu, lakini mwili hauna sehemu kwenye wokovu. Lakini ukweli ni kwamba mwili wetu, utendaji wetu, fikra zetu, maana unapozungumzia maadili inajumuisha pia nini? Fikra, hata mawazo ya ndani ambayo hayaonekani kwa nini? Kwa macho ya nyama na damu, lakini yanaathiri utendaji na maisha ya mtu. Maana unapotenda kitu kinaonyesha vile ambavyo wewe ni mtu wa namna gani. Ndio Biblia, na maana Yesu anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mzuri, au mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Maana kwa matunda mti hufanya nini? Utambulikana. Mtu huwezi kujulikana mpaka utoe matunda, sio? Sasa wewe pia huwezi kujulikana wewe ni mtu ambaye unatokana na Mungu, una uhusiano na Mungu, umeokoka, una maadili ya Kikristo, tabia za Kikristo, kuna utendaji wa Kikristo. Maanake tunapozungumzia maadili ni utendaji, ni kuishi kuzima kwa mtu. Hakuna mtu ambaye, hakuna jamii isiyokuwa na maadili, sio? Ndio, hakuna jamii isiyokuwa na maadili. Yani maanake utendaji, kuishi kwa mtu, maisha, uhalisia wa maisha. Maana mtu sio robot, sio? Unatembea, unaongea, unalala, unaamka, kuna utendaji wa maisha, kuna utendaji, tabia, mwenendo. Sawa eh? Ndio.
Yeah, sasa pointi yangu nilikuwa nataka tuzungumzie maadili hasa upande wa mavazi.
Ndio nilizungumza tutazungumza kwa undani zaidi. Lakini kwa kuwa unaliuliza uliza. Tutazungumza kwa baadaye wakati tunazungumza, tunaangalia amri moja baada ya nyingine. Na hapa hasa mavazi tutakuja kuzungumzia tunapozungumza habari ya kumwabudu Mungu. Tunapaswa kujihudhurisha mbele za Mungu kwa namna gani? Sawa? Na ibada je, ni kanisani tu au ibada pia ni wakati wote? Maana kama sisi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, je, kuna wakati tunakoma kumwabudu Mungu? Je, kuna ibada, kuna wakati tunakuwa offline kumwabudu Mungu? Haya ni maswali yote ambayo tutayajibu tutakapofika kwenye kipengele cha kulitaja jina la Mungu na ibada kwa ujumla. Lakini anyway, swali unataka kuuliza labda ungeuliza.
Au tusubiri tukifika huko, alafu nitapata mambo mengi zaidi.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Kuna swali lingine? Karibu.
Asante. Na mimi nilikuwa nauliza swali la mbao za mawe.
Ambao mbao za mawe ndio.
Mbao za mawe. Nilikuwa nataka kujua, maana najua mbao ni hii ninayoshika niliyokalia kama hiki, lakini jiwe mbao za mawe ndio nataka unisaidie hapo.
Yaani nataka kuuliza iliwezekanaje jiwe likachongwa?
Hapana, nilikuwa nauliza uhusiano wa mbao za mawe.
Kwa sababu ina shape ya mbao.
Okay.
Mbao ni kitu chenye umbile fulani ambalo ni flat. Na ndio maana zinaitwa mbao za nini? Za mawe. Na tena unaambiwa zilichongwa. Nani alichonga pia? Ndio, ni Mungu. Sasa kama mbao kwa sababu ina umbile, kitu chenye uflati kinaitwa mbao. Lakini kama kina nini kinaitwa mlunda au kinaitwa jina lingine. Kwa hiyo inaitwa mbao za mawe kwa sababu ya umbile lake, muonekano wake kwamba ina nini? Muonekano wa mbao.
Sio kwamba mawe yalikuwa mbao, kwamba ni mbao imekuwa kijiti. Maana fikra yako nafikiri unafikiria kwamba mbao zinaweza kuwa tu za nini? Za nini? Za miti. Maana hii ni mbao ya mti, lakini inaweza kuwa mbao ya kitu kingine. Na ndio maana inaitwa jina lingine. Kuna jina lazima litaambatana na hiyo mbao, ni mbao ya jiwe. Kuna hizi mabo hizo sijui zinaitwaga nini, ambayo nayo iko kwenye umbile la nini? La mbao. Kwa sababu ina umbile la mbao, ndio maana inaitwa mbao za nini? Za mabati. Na swali lingine? Karibu.
Nilikuwa nataka unisaidie hapo pia kwenye habari za mbao. Kwa mujibu wa Biblia tunaona safari ya kwanza ambayo Musa alipanda mlimani kule, akashuka na zile sheria 10. Alipokuta wana wa Israeli wamekengeuka alizivunja.
Ndio.
Lakini sasa ninachotaka kujua hizo za awamu ya pili zilipatikana patikana vipi?
Ndio. Si Mungu alifanya vile vile kama alivyofanya mwanzo, lakini hazikuwa mpya, ni zile zile. Yeah. Ni zile zile. Sio kwamba karibu.
Nilikuwa nauliza tu kwamba
Sauti. Sauti, sauti ili watu wengine wasikie pia.
nilikuwa nauliza tu kwamba unisaidie hapo kwamba vile ambavyo mkono ule ulionekana ukutani, kwa sababu ile ilikuwa ni Agano la Kale. Je, kwa sasa Yesu alishakuja, inawezekana tena kuona huo mkono ukutani au Yesu ameshamaliza pia? Kana kule Danieli umesema mkono ulionekana ukutani ukiandika sijui.
Sasa ishara na maajabu ni ya Mungu. Kwani Mungu amekufa? Kwani Mungu amekoma na ishara na maajabu yake? Mungu akitaka atafanya. Uonaje upinde kwenye nini, kwenye anga? Hiyo sio ishara ya Mungu, ambao wakati wa Nuhu upinde ulionekana, sio?
Yaani naomba tayari kwa vile Yesu ameshakuja, maana ni katika Agano la Kale.
Tumezungumzia habari ya sheria kwamba kuna sheria za kiserikali na sheria za kidini, na sheria hizo za kiserikali na za kidini zilikoma, lakini sheria za maadili hazijakoma. Sawa eh? Maana sheria ukijaribu, tutakuja kuangalia baadaye sheria za kimaadili wakati mwingine zinaitwa Injili, ni habari njema. Sawa eh? Ni habari njema. Hizo hazijapitwa na wakati. Lakini utendaji wa Mungu, wewe unachozungumzia, wewe unachouliza ni utendaji wa Mungu. Mungu hawezi kukoma kutenda. Mungu wa uumbaji ni Mungu ambaye pia ni Mungu anayetunza uumbaji wake, ni Mungu ambaye pia anatawala vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa kila kitakacho Mungu kukifanya kwa wakati wake yeye atafanya. Kwa Mungu akitaka kufanya atafanya. Na kuna swali lingine la mwisho?
Lipo. Lipo.
Nilikuwa nauliza kama sheria za katika Biblia zilizoandikwa na Musa ndo zinaingiliana na sheria za nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa vipi uhusiano na hizi nchi ambazo zinatawaliwa na Waislamu na hizi ambazo zinatawaliwa na watu wa kawaida?
Sijazungumzia kwamba sheria, nimezungumza kwa mfano kama mataifa ambayo mataifa ambayo kwa wingi labda ni Wakristo. Katiba zao zinapaswa kuwa katiba ambazo zitawaelekeza watu wao wacha Mungu. Maana hakuna jinsi ambavyo Mungu atabariki taifa na raia walio kwenye taifa lile kama hawamchi Mungu. Sawa eh? Na ndio maana ukijaribu kuangalia kuna mambo mengi yanayoonyesha ghadhabu ya Mungu kwa watu ambao hawamchi. Sijazungumzia kwamba zina nafasi kwetu, hapana. Ndio maana zimeshapitwa na wakati, sheria za kiraia na sheria za nini, za kidini. Sheria ambazo hazijapitwa na wakati ni sheria za maadili ambazo tunaziita amri 10 za Mungu, ni za watu wa nyakati zote. Hizo nilizozungumzia. Sasa mataifa ni jambo ambalo hilo ni nje ya somo letu, haya mataifa. Sawa. Na tumefika mwisho. Tuendelea wakati ujao, Mungu akipenda, tutakuja kuendelea habari ya sheria ya sherehe ina aina za ishara ya Kristo na kazi yake ya ukombozi. Ndio maana ambapo tumeishia. Dhabihu zote za wanyama zilitolewa hekaluni zilitazamia dhabihu ya milele ya Kristo. Waebrania 10:1-9. Tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa wakati mwema ambao umetupa kujifunza Utangulizi wa amri 10. Utusaidie tunapoendelea kujifunza ili tukapate masuluhisho katika maisha yetu kwa wale ambao tumemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili tuweze kuishi maadili ambayo ni ya Kristo na maadili ambayo yatakutukuza wewe. Na wale ambao hawajapata neema ya wokovu, kama kuna yeyote ambaye Mungu anasikiliza na kuhudhuria kipindi hichi cha amri 10 na hajakuamini wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kampe neema ya kukuamini, maana hawezi kushika amri zako yeye mwenyewe, lakini Mungu ukimpa neema ya wokovu ataweza kuziishi na kuzitenda amri zako, nawe utakwenda kumbariki. Tubariki tunapotawanyika kwa ajili ya somo lingine. Neema yako itutoshe. Katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.